Yaani huyo promoter anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili, kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. So tusiendeshane kizezeta. Bondia wenu yule, ukisema hivyo watu wanakuona kama unabeza uumbaji wa Mungu. Yale macho yake kugeuka kama korodani zinatazamana, alipigwa ngumi Russia, sio kama ndo alivyozaliwa. Kwa hiyo nikiongelea, nikimtolea mfano huu haimaanishi kama nimekashifu uumbaji wa Mungu, ni kwa sababu ni bondia ambaye alishindwa kujilinda. Kwa hiyo pambano kama lipo, wawekezaji wanitafute mimi ili kusiwe na hizi stories za amekataa milioni 200, 350. Na promoter wa mwisho alokuja ni Shomari Kimbao, aliniambia mshindi atakapewe gari. Yaani huyo promoter